Waswahili husema maisha ni safari, safari ambayo tunaweza kuitabiri na kuelekea, lakini hakuna anayejua kesho yake. Watu wengi hupenda kuwa watu wa aina fulani kutokana na vitu wanavyopenda kufanya. Leo nitakujuza kuhusu mtu mmoja anaitwa Brian Deacon, mwigizaji kutoka nchini Uingereza, aliyezaliwa Februari 13 mwaka 1949 pale Oxford nchini Uingereza. Huyu ameshaigiza filamu nyingi tangu alipoanza kufanya kazi hiyo mwaka 1971, zikiwemo za Triple Echo ya mwaka 1972, Vampires ya mwaka 1974 na Projectionist ya mwaka 2012 na nyingine nyingi. Sasa ni kwa nini nimetaka kumzungumzia mwigizaji huyu siku ya leo? Ni kwa sababu ya filamu aliyoigiza mwaka 1979 ya Jesus. Hii ni filamu iliyompa maarufu zaidi ulimwenguni kuliko filamu zote alizowahi kucheza. Aliigiza akivaa uhusika wa Yesu Kristo katika filamu hiyo mpaka watu wengi kudhani ya kuwa yeye ndiyo Yesu kutokana na kucheza maisha yake kwa umakini mkubwa. Katika historia yake, Deacon alikuwa amejikita zaidi kufanya kazi zake nchini Uingereza, na katika filamu hiyo alikuwa ni mtu pekee aliyechaguliwa kuigiza nafasi hiyo kati ya watu 263 waliojitokeza. Filamu hiyo imepatwa kutazamwa na watu zaidi ya bilioni 6 duniani kote. Katika maelezo yake, Brian anasema siku moja wakala wake alimpigia simu na kumwambia kama anaweza kwenda kufanya majaribio ya filamu ya Yesu. Akamjibu sawa na kumuuliza anatakiwa kucheza kama nani, na alipoambiwa anatakiwa kucheza kama Yesu alishtuka kidogo, lakini aliambiwa kwamba atapatiwa mwongozo wa kusoma utakaomuongoza vizuri. Alikuwa na miaka 30 kwa kipindi hicho. Deacon anasema kiuhalisia alikuwa sio msomaji wa Biblia, lakini ilimbidi kusoma Injili kila siku, tena baada ya kutoka kuigiza. Anasema alizungukwa na watu wa imani waliokuwa na karibu kurasa 300 walizotakiwa kuzikusanya pamoja kutoka kwa wanafunzi mbalimbali wa dini, na walikuwa wakitoa shuhuda mbalimbali. Deacon alipewa na kuhadithiwa kitabu cha Luka, alikisoma mara kwa mara. Anasema alijaribu kufikiri ni kwa jinsi gani anakihisi, na anakiri alichokuwa anakiona ni hisia kali kwa maandiko yale. Baadhi ya watu walimkatisha tamaa kwa kusema hawezi kuigiza kama Yesu, na wengine walimbeza kwa muonekano wake na kumwambia Yesu hakuwa kama yeye wala hakuishi kama yeye. Brian Deacon anakiri ya kuwa haikuwa kazi rahisi, hasa kwa waumini wa dini ya Kikristo, kwani walikuwa wakiamini ya kuwa filamu hiyo ingekuja kugusa watu wengi duniani. Hivyo walikuwa wakiomba sana ili kama kuna mpango wa kishetani uweze kushindwa. Gumu kuliko yote ni kumuona kijana kutoka nje ya Israel akiigiza filamu hiyo na kutaka kuwabadilisha Wayahudi kuja katika Ukristo. Katika filamu hiyo, Deacon anasema kuna vitu vilikuwa rahisi kama kumbeba mtoto na kumtibu mtu macho, lakini kuna baadhi ya nafasi zilikuwa ni ngumu sana kwake, kama ile ya kupandishwa msalabani. Ilikuwa ngumu kimwili mpaka kifikra, ila anakiri kusaidiwa sana na maandiko ya Luka. Deacon anasema hakuwahi kuwa muumini mzuri wa dini ya Kikristo kutokana na utofauti wa baadhi ya madhehebu ya Kikristo, ila alipata muda wa kujiuliza na kufanya maombi wakati na baada ya kuigiza filamu hiyo. Anasema alikaribia kabisa kuwa muumini wa hali ya juu licha ya kuamini kwenye kuzifuata amri 10 za Mungu mpaka sasa. Nia ya kukuelezea kuhusu mtu huyu ni kwamba licha ya kuigiza filamu ya kiimani kama hii, lakini mpaka leo haamini kabisa kuhusu Mungu. Aliwahi kunukuliwa akisema ya kuwa anakumbuka sana akilini anaposikia Mungu ni mwema, anajali, anaishi kote na mambo mazuri yote yako kwake, lakini bado ameweka moto ambapo wanaofanya makosa wataenda kuchomwa milele. Anasema hakuwahi kupata jibu ya hilo. Na alipoulizwa ya kuwa kama majibu yangekuwa katika filamu aliyoigiza, akasema kwa kweli hajui jibu lake. Deacon anasema baada ya filamu hiyo alipata shida kiasi, kwani kila mmoja aliamini ya kuwa yeye ni mtu mwema sana, mpaka kuna baadhi ya vitu vya hatari vikitokea huambiwa yeye ni mtoto wa Mungu, asiogope. Anasema yeye ni mtu wa kawaida kabisa, na amewasihi baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo kuacha kutumia picha zake kuabudu, kwani ile ilikuwa ni filamu pekee. Tangu kuigiza filamu ya Jesus, Brian Deacon ameshaigiza filamu 22, ambapo filamu yake ya mwisho ilikuwa ni Mistaken ya mwaka 2013. Huyo ndiyo Brian Deacon, ama wengi wakimfahamu kama Jesus katika filamu ya Jesus.